Nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba ambaye ni Yesu Kristo mwenye haki. Tunaambiwa tusitende dhambi, tunaaswa kutotenda dhambi, lakini yamkini imetokea tukatenda dhambi, tunaye Yesu Kristo, tunaye mwombezi kwa Baba ambaye ni Yesu Kristo. Yaani bado Mungu anaendelea kuonyesha upendo wa dhahiri. Yaani pamoja na upendo aliouonyesha wa kutupenda sisi, kutuandalia mazingira yote ya maisha yetu ili tutembee sawasawa na mapenzi yake, lakini pamoja na kujikuta tunakwenda kinyume na taratibu ambazo Mungu ametupangia, bado Mungu anaendeleza upendo wake dhidi ya mwanadamu kwa kumwandaa Kristo mwanaye pekee kuwa mwombezi kwa Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni wakati gani na saa gani umepita katika maisha magumu, umepita katika hali ya makwazo yanayokupelekea kutenda matendo kinyume na mpango wa Mungu, lakini bado Mungu kwa upendo wake wa ajabu ameendelea kutusimamia kwa kutuletea Kristo. Kristo alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe, lakini alikuwa na uungu ndani yake. Ninapojaribu kuyatafakari kwa kina, naona jinsi gani mpango wa Mungu ulivyo mzuri na mkamilifu kwa ajili ya tendo zima la upendo kwa ajili ya mwanadamu. Kwa sababu fikiria, bado Kristo ambaye yuna uungu ndani yake, ambaye alikuwa na uwezo na mamlaka, alivishwa, lakini anafanyika mwanadamu kupitia umbo la mwanadamu, aishi katika mazingira ya wanadamu, lakini yamkini ndani yake kukiwa na utakatifu uliotukuka, atembee na mwanadamu, afanyike mfano ili kuinua utukufu wa Mungu Baba yetu. Unajua, muda mwingine nikijaribu kutafakari, naona hakuna sababu ya msingi ya mwanadamu kwenda kinyume na mpango wa Mungu, kwa sababu kama Kristo alifanyika mwana na akaja katika umbo la binadamu kupitia mwanamke, maana yake Kristo alikuja akaingia kwenye majaribu, shida, tabu na misukosuko, dharau na kebei mbalimbali zilimfikia. Maana yake kwamba Mungu alitutengenezea njia ya kweli na mazingira ya uwazi kabisa ambayo yanatuinvite sisi moja kwa moja kuweza kutembea na hali iliyopo ambayo tunaweza kukutana nayo leo, kesho au kesho kutwa, na bado tukashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoangalia anasema, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho cha dhambi kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi za ulimwengu wote, mpatanishi wake ni Kristo. Na yeyote atakayemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akatembea katika mtembeo wa Kristo, atayashinda haya yote na utukufu wa Bwana atauona. Ninamaanisha si tamko la kumkiri Yesu Kristo kama Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako tu, lakini pia tunapaswa kutafuta utakatifu, kutembea sawasawa na Kristo. Maanake si tamko tu la mimi wa Kristo. Je, wewe wa Kristo unatembea na Kristo? Unatembea sawasawa na matendo ya Kristo?
Unatembea sawasawa na utakatifu wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana hata Kristo wakati alipokuwa anakwenda katika mafungo na majaribu ya siku 40, alianza kujazwa kwanza nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu ndani yake ili akapate kuyashinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana mimi na wewe katika hali ya kawaida tunapozungumzia utakatifu, tunapozungumzia kuwa sawasawa, kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, hatuna budi kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu itakayotuongoza na kutusimamia katika njia zetu zote za kila siku. Tujapopita katika shida, mateso, tabu na misukosuko, lakini Roho Mtakatifu anafanyika njia ya kutuepusha katika yale yote ambayo yako kinyume na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema watoto wangu wadogo nawaandikia ili kwamba msitende dhambi. Sababu Kristo mwenyewe hakutenda dhambi. Kristo alikuwa ni mtakatifu, na sisi tunatakiwa tuwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Ijumaa jioni nilikuwa nazungumzia utakatifu ni kitu muhimu. Upendo wa Mungu hauwezi kudumu kwa mwanadamu pasipo kuwa na utakatifu. Na ndio maana hata pale dunia na wanadamu walipokwenda kinyume na mpango wa Mungu, ghadhabu ya Mungu ilishuka. Lakini pamoja Mungu kushusha ghadhabu yake kwa dunia, bado alitengeneza mazingira ya kumfanya mwanadamu apate neema nyingine itakayomwezesha kuingia sehemu takatifu. Na ndio maana alimleta Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana alimleta Kristo. Alimleta kwa mfano wa mwanadamu kupitia umbo la mama kama mimi na wewe, akiwa na kusudi kabisa kwamba katika mazingira ya kawaida ya Kristo kuwa kama mwanadamu, mwanadamu kama mimi na wewe tunao uwezo wa kutembea na kuyashinda yale yanayostahili kwa sababu ya mfano ambao Mungu ameweza kuuweza kutoa. Lakini bado Mungu kwa upendo wake anasema pamoja na haya yote, Yesu anafanyika kuwa mwombezi wa mimi na wewe, kwa maana katika hali yetu ya ubinadamu Mungu katutengenezea njia mpya itakayotuwezesha kushinda kupitia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hili tunajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule utakatifu ninaozungumzia ikiwa ni pamoja na kushika amri. Watu wengi wamekuwa wanajipulizi sana juu ya maisha yao, akifikiri kuingia kanisani na kutoka basi yeye ni mtakatifu. Utakatifu si kuingia kanisani na kutoka. Utakatifu ni kushika amri, kushika maelekezo. Na kushika maelekezo ni kama vile kutii, kuwa mtiifu juu ya yale maelekezo unayopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mtiifu siku zote utakuwa mkamilifu, ili mradi unatii kile ambacho Bwana amekisema, lakini sio kutii tu ili mradi kutii. Ninachozungumzia utiifu wa neno la Mungu, kwa sababu ni kamilifu kwa ajili ya utukufu wako na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utiifu. Pendo la Mungu haliwezi kukamilika pasipokuwa na utiifu ndani yako.
Kwa sababu Mungu ametengeneza mazingira ya upendo kwa mwanadamu, lakini mwanadamu anatakiwa atembee katika mazingira yetu ili amfurahishe Bwana Mungu wake. Ni kwa kuwa mtiifu kwa maelekezo ambayo Bwana anayatoa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema ikiwa tunashika amri zake, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo. Usiposhika amri wewe ni mwongo. Anasema yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unasemaje mimi nakupenda wakati udhihirishi upendo wenyewe? Upendo ni pamoja na vitendo, lakini unapoizungumzia upendo lakini matendo yako hayaendani na upendo unaozungumziwa, utasemaje wewe una upendo? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anazungumza na katika hili twajua kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Pasipo kushika amri zake hatuwezi kumjua Kristo. Maelezo yote juu ya utakatifu yako ndani ya neno, na tumeendelea kuyafundisha, tumeendelea kuyahubiri. Utake usitake, hauna budi kusimama katika kweli ya Mungu kwa kutembea katika mtembeo wa utakatifu. Utakatifu pekee ndiyo njia pekee ya kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wala usijiplizi. Kuna mazingira ya watu kujitengenezea mazingira ya utakatifu pasipo utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo ambao wamehubiri, wapo ambao wamefundisha. Sema kwa kuwa Kristo alikufa pale mtini, basi kila kitu alimaliza. Kwa hiyo wewe sasa hivi sisi tunatembea kwenye neema, ponda, piga maji, fanya hivi, lolote unalifanya, mambo yote yalimalizwa pale mtini. No, hiyo sio Injili. Huo ni uongo. Mambo yote yamalizwa pale mtini, lakini kwa wewe kutembea katika mtembeo wa utakatifu. Na ndio maana hata kama akitenda dhambi tunaye mwombezi, lakini mwombezi wetu Yesu Kristo ambaye ana haki. Bwana Yesu asifiwe. Na hatutaweza kumjua pasipo kushika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Usiposhika amri zake huwezi kumjua Bwana. Haiwezekani huo unazungumzia juu ya Mungu, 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 wewe Kristo, Kristo, Kristo. Kristo unaambatana vipi na Kristo wakati utembee mtembeo wa Kristo? Kristo alikuwa mtakatifu na wewe hutaki utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Wewe unayesema ninakaa ndani ya Kristo, unapaswa kuenenda sawasawa na vile Kristo alivyokuwa anaenenda. Huo ndio upendo. Hiyo ndio slogan ya upendo ambao Mungu aliuleta kwetu sisi, na sisi tuonyeshe kama kweli tunapopendwa, tulipendwa, tunapendwa, na sisi tunampenda Bwana Mungu wetu. Tunapaswa tutembee sawasawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiangalia waraka wa kwanza huo huo, ile sura ya 3, ile mstari wa kwanza, anasema tazameni ni pendo la namna gani Alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ambao Mungu ameufanya kwa wanadamu, sisi kuitwa wana wa Mungu, wana wake yeye. Leo hii tupo katika familia, maisha yetu tunaishi, tuna mke, una mume. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna watoto. Unaposema nina mtoto, umemaanisha nina mtoto, na mtoto anaposema nina baba, anamaanisha ana baba, kwamba anastahili kulelewa, kulindwa na kupata zile stahiki mbadala kulingana na utoto wake ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo tulivyo sisi wanadamu ambao ni wana wa Mungu, ambao tunastahili kupata yale yote, mahitaji yote muhimu ya msingi ambayo Baba ametuandalia tuwe nayo. Na Baba anasema kabisa yale yote ya msingi ambayo ametuandalia anatupatia, lakini anatupatia kwa kufuata taratibu ambazo yeye ameziweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na ndivyo tulivyo, kwa sababu hii ulimwengu hautambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anauacha ulimwengu kwa sababu ulimwengu haukumtambua yeye. Na ndio maana tunapambana usiku na mchana kufunga na kuomba masaa 24, ikiwezekana 48, hata kama ni siku 7, na kuendelea kufundisha, kwa sababu wengi hawamtambui Mungu wa kweli. Na kwa kukosa kumtambua Mungu wa kweli, Mungu naye anawaacha. Lakini sisi tuliopata neema ya kumtambua Mungu wa kweli, lazima tusimame imara, tuutake utakatifu utakaotuongoza kuwahubiria, kuwafundisha na kuwaelekeza maneno ya kweli ya Mungu wa kweli, ili wapate neema ile ambayo Mungu aliishusha. Neema ya Mungu ni ya bure, lakini pamoja na bure ya ile neema ambayo ametupatia, ina sehemu ya kuifanyia kazi. Kwa maana kama ukimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukatembea mtembeo wa Kristo, ile neema ambayo Bwana ametuahidia lazima uipokee. Lakini usipotembea mtembeo wa Kristo ambao ulikuwa ni utakatifu, ile neema inapotea. Na inapopotea, kusudi la Mungu ambalo la upendo dhidi ya wanadamu linalo limepotea upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana anasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo Kristo. Tutamuona kama alivyo, tutamuona. Lakini tutamuona vipi kama na sisi hatujatembea mtembeo wa kumuona? Bwana Yesu asifiwe. Kama hautembei katika mtembeo wa Bwana siku zote, usitarajie kumuona Bwana, kwa sababu Kristo alikuwa mtakatifu, na ndio maana kabla hata ya mateso alianza kuingizwa kwenye utakatifu, na ndio maana aliyashinda majaribu. Sasa katika hali ya kawaida ya mwanadamu kama mimi na wewe, tusipokuwa na Roho Mtakatifu ambaye anaweza kutushuhudia juu ya matendo yetu, juu ya mtembeo wetu na juu ya maisha yetu, juu ya vile tunavyopaswa kutembea kuliitia jina la Bwana, katu ile njia tunayoielekea itakuwa tofauti dhidi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia waraka wa kwanza wa Yohana ile 3:9, Anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wapo waliozaliwa nje ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo waliozaliwa nje ya Mungu. Waliozaliwa ndani ya Mungu hawatendi dhambi kwa sababu watatembea mtembeo wa Mungu. Utembeo wa Mungu ni utembeo wa utakatifu kama ule wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukiwa mguu pande, usijifariji hata siku moja kusema mimi leo hii natembea mtembeo wa Mungu, mimi ndani ya Mungu, hata siku moja. Tutalisema hili, wengine wanaweza wakanuna. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ndio silika ya mwanadamu. Ukimweleza ukweli mwanadamu hataki. Kama utembei mtembeo wa utakatifu, huwezi kuwa mwana wa Mungu. Aliye wa Mungu ni yule anayetembea mtembeo wa kiungu, ule mtembeo mtakatifu. Uwe mtakatifu, usitende dhambi, usiende kinyume na mpango wa Mungu, ushike maelekezo, uwe mtiifu. Na ndio maana wengi waliokosa utiifu katu hawawezi kupokea kile kinachostahili kukipokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweni watiifu, tutii sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana hii kamili. Lakini pia kuna angalizo, anasema ukienda kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tusiamini kila roho. Huo ni upendo wa Mungu. Tunashuhudiwa kwamba manabii wengi wa uongo wametoka duniani. Na kwa nini wanakuwa waongo? Kwa sababu ndio mpango wa Shetani kuwatenga walio wengi wasiingie kule ambako Mungu ametuandalia. Na ndio ulaghai, huo ni utapeli. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni utapeli. Kauze nyumba yako yo, kachukua kauze nyumba yako, ile pesa niletee, Bwana atakubariki. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza Mungu hataki umaskini. Haleluya.
Amen.
Eti nikauze, kauze nyumba yako afu mzigo wote ulete, Bwana atakubariki. Haleluya. Unapigwa changa la macho, na ndio staili ambayo sasa hivi inatumika kwa walio wengi, lakini neno limeweka wazi, wanadamu tunaangamia kwa kukosa maarifa. Hatulisomi neno, hatulielewi neno. Lakini yamkini unapohubiriwa, hebu tafakari unachohubiriwa kinasimama katika msingi wa Kristo au kina chembe chembe fulani za ujanja ujanja ndani yake zinazotaka kurutubisha miili ya watu binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu neno alitengenezi mazingira ya mimi kujinyanyua, bali linatengeneza mazingira ya kumnyanyua Kristo aliye juu mbinguni. Ndiyo neno, sio mimi nijinyanyue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sihubiri ili nionekane mimi ndio najua zaidi. Anayejua zaidi ni Kristo aliyenifanya mimi leo hii niokoke, aliyenifanya leo hii nisiye, ambaye awali nilikuwa sijui kuongea, yamkini nilikuwa siwezi kuhubiri, lakini amepanda ndani kitu kipya ndani yangu, naenda kuhubiria watu na mimi nafanyika kuwa tofauti Lakini kwa kuwa hakuwa hivi, basi hebu na mimi nijaribu kuwa karibu na yeye, nione kwa nini leo hii yeye yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya matokeo. Sababu itakuwa ajabu nikiwa na kuangalia unanihubiria, lakini unachonihubiria akiendani na kile ambacho wewe unacho. Bwana Yesu asifiwe. Unataka nikuhubirie utajiri? Nikuhubirie wewe upate utajiri, lakini mwenyewe. Yaani haya sasa ni mambo kama ya waganga wa kienyeji sasa. Waganga wa kienyeji anakuambia nenda, ukija hapa nitakufanyia hivi uwe tajiri, lakini yeye mwenyewe kwenye nyumba ya nani? Ya nyasi. Lakini wewe anakuambia utapata nyumba ya ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu vingine ni vya kufikiri. Mwanadamu anaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu laiti kama ungelisoma neno ukalitafakari, ungepata ufahamu wa kuelewa hapa napigwa mchanga wa macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiendane na matendo. Kile ninachokisema, ninaposhuhudia, ninaposema Yesu ni Bwana, kweli ameniwezesha, alikonitoa ni mbali, naamini juu ya maisha yangu, ninatembea katika mtembe huu kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi langu mimi hata kabla ya kutungwa mimba katika umbo la mama yangu. Mungu alikuwa na kusudi. Sisi sote hapa tuna Mungu alikuwa na makusudi nasi. Ila wakati unapofika Bwana anafanyika baraka na wewe unaiona sasa nuru mpya, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo Mungu aliandaa kabla. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna sehemu zingine na maandalizi mengine ya uongo ambayo yanaandaliwa na watu wanavurugwa kiakili na kiufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Siko kuponda mahubiri ya mtu, vitendo vya mtu, lakini tujaribu kusimama katika kweli ya Mungu, tuelewe Mungu alikuwa na kusudi gani juu ya maisha yetu. Tusizugwezugwe, tusipelekwe tukawa vuguvugu, na uvuguvugu ndio unatupeleka kwenye eneo baya juu ya maisha yetu ya kumtumikia Bwana Mungu wetu. Wapo manabii wa uongo leo hii. Yaani mtu amekaa kazi yake, mwingine anahubiri mafanikio tu. Lakini sasa hivi wewe ukistiki kwenye mafanikio tu bila kuangalia kusudi la Mungu juu yako wewe ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alituleta au anapokupa nafasi ya wewe kuokoka ukawa ukasimama katika kweli ya Mungu, maana yake anataka wewe kile ambacho neema ambayo Mungu ameipenda kwako wewe ukaifanyie kazi, kuwaita wale ambao hawajapata ile neema waingie katika neema ya Mungu kama ulivyoingia wewe. Lakini wewe umeipata neema alafu uitumie ile neema sawasawa na mapenzi ya Mungu, wewe unaifanyia vitu visivyo, ghadhabu ya Mungu itapita ndani yako. Na ndio maana unaona maangamizo, shida, tabu na misukosuko mbalimbali inatokea duniani. Watu wanahangaika, wanapata tabu, magonjwa, maradhi. Hivi pale bustani ya Edeni, katika historia tulio wasomaji, tumewahi kusikia Adamu aliwahi kuugua akiwa bustani ya Edeni? Bwana Yesu asifiwe. Si patakatifu. Kilicho kitakatifu hakiwezi kikapata shida, kwa sababu kina utakatifu. Yamkini majaribu yanaweza yakaingia, lakini tatu majaribu utayashinda tu. Ndio maana Kristo alikuwa mtakatifu, hata kabla ya kuingia katika majaribu alianza kujazwa nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akamshuhudia katika shida, mateso na kila aina ya dhoruba dhidi yake, lakini kwa kuwa alikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, utakatifu wake ulimwezesha kushinda kila jaribu lililokuwa liko mbele yake. Mimi na wewe hatutaweza kushinda majaribu pasipokuwa watakatifu. Yaani tutake tusitake, utakatifu ndio njia pekee ya kushinda, na ndio itakayotuwezesha kutuvusha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Tutavuka na kufikia utakatifu wa Bwana, tutafika pale ambapo Mungu ametuandalia tukiwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapokumbushwa kwamba tusiamini kila roho, ni kweli, sio kila roho. Maana kuna mengine sikia nimeonyeshwa, unaweza kuonyeshwa vitu vingine si, hebu muulize Bwana, piga magoti, hii roho ni kweli sahihi? Haya mafunuo ni sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu atakuibukia anasema nimeonyeshwa. Sasa ukionyeshwa unapiga mwenzio kofi. Maana unajua vitu vingine bwana. Kuna mtu anaweza kukaa kazi yake na leo nimeonyeshwa, juzi nimeonyeshwa. Hapana, hebu tafuta. Hayo ni maono sahihi au ni ndoto tu ambazo uliota mchana baada ya kula ubwabwa? Bwana Yesu asifiwe. Au kuna vitu vingine umekula chakula muda sie usiku, umekula ubwabwa saa 4 usiku. Sasa saa 4 usiku kila chakula unaenda kulala ghafla fulana yetu wenyewe unapenda kulala hivi. Kitu unapaliwa, sio wanasema. Mwisho wake unasikia hali ya kukabwa, kumbe umekabwa, umekabwa, nimekabwa. Umekabwa vipi? Ni sosi hiyo. Hebu jaribu kwenda kidogo kiteknolojia. Kisayansi pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi kujihoji ni jambo la msingi juu ya maisha ya mwanadamu. Na ndio maana nasema kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Ukikiri kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili, utakuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata ukienda tena pale 5:1 ile ile nakwambia katika hiyo waraka wa Yohana, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kigogo iko. Ampendaye mwenye kuzaa. Wanaume tuwapende wake zetu wenye kuzaa, tuwapende wenye kuzaa, lakini sio wake zetu tu, lakini tuwapende wenye kuzaa. Yeyote, mzazi yoyote anatakiwa apendwe, apendwe, athaminiwe. Ni sehemu ya Injili pia, apendwe yeyote mwenye kuzaa. Lakini sisemi kwamba ikitokea hujazaa basi usipendwe. Hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Hiyo 4:7. Wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amjua Mungu. Unajua tamko lolote likitoka linageuka kuwa amri, na amri huwa haijadiliwi. Linapozungumzia upendo, tunapaswa kusimama kweli na upendo. Tuthibitishe juu ya upendo. Upendo wa Mungu kwa wanadamu kwa kweli umekuwa wa aina yake. Wanadamu tunapaswa kusimama katika kweli ya Mungu. Tunapaswa kuendelea kumwamini na kumtukuza yeye, kwa sababu yeye ndiye anayetuwezesha na kushika na ibada ya ushirika mtakatifu. Ushirika mtakatifu wanaoingia ni wale watakatifu, wale waliojihoji. Lakini nikupe angalizo, yamkini tutakapokwenda katika ushirika mtakatifu unaweza kupata nafasi. Kama ulikuwa na jambo lolote lile kinyume, basi unaweza ukaja mbele za Bwana ukamwomba Bwana, ukaendesha sala ya toba, upate utakatifu wa kusamehewa dhambi zako, then uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo muhimu sana. Ni vizuri kwenda katika mtembeo wa utakatifu. Utakatifu pekee ndio utakaotufikisha mbinguni, si kingine.
Maana yake si kingine zaidi ya utakatifu. Zaidi ya utakatifu mbingu hutoiona. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuinamishe vichwa vyetu. Baba Mungu, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninayo sababu ya kusema asante mfalme wa amani kwa matendo makuu ambayo Bwana umelitendea kanisa lako takatifu kwa ajili ya neno lako ili la mafundisho. Mungu tamalaki ndani yake, tamalaki na moja moja miongoni mwetu Bwana. Tunafundishana na kuelekezana, na ndio kazi ambayo Bwana umetupa, tukaihubiri Injili ulimwenguni ili mataifa yakapate kuokolewa, watu waingie katika hema lako. Nasi tunalikiri jina lako, tunakiri uweza na mamlaka yako. Tunaomba nguvu, uweza na mamlaka ya utukufu wako usiokuwa na mwisho. Wewe ni Mungu unayesikia na kujibu. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba baraka, neema, uweza na mamlaka ikaendelee kutawala. Sifa na shukrani ni za kwako. Ni katika